Habari za wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tena kwenye kipindi cha sheria. Ni kipindi ambacho tunakuwa nacho hapa kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Tunapata takriban dakika 30 za kujuzana na kufahamishana yale ambayo yanahusu masuala ya kisheria, lakini hatui wenyewe, tunakuwa na wataalamu wa sheria hawa mawakili ambao wao wanatusaidia kutafsiri na kuweza kutufafanulia vifungu mbalimbali vya kisheria. Langu jina ni Samson Johnson. Nikukumbushe tu Sibuka TV tunapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV. Ukiwa na Azam Dish unaenda kwenye kipengele cha Other Channel, chaneli namba 001. Lakini pia tunasikilizwa moja kwa moja na wasikilizaji wa Lindi FM ambao wao wanatupata moja kwa moja, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kwenye simu yako ama ukiwa na kompyuta tafuta TVSibuka EAGT. Tunapatikana kwenye mitandao ya YouTube, Facebook pamoja na Instagram kama TVSibuka EAGT. Bila kupoteza wakati, ni kukaribisha katika kipindi cha sheria. Unaweza kukaa na kalamu na karatasi ukaendelea kuandika yale ambayo tunaendelea kujifunza hapa. Nimekuambia siko mwenyewe, ninakuwa na wataalam wa sheria hawa. Wao ni mawakili, wanatusaidia kuweza kutafsiri na kutufafanulia vifungu mbalimbali na masuala mbalimbali ya kisheria. Nikukumbushe pia, ukiwa na maswali ama ukiwa na maoni, namba za simu zinapita katika runinga yako hapo. Tuandikie maswali yako, tuandikie maoni yako. Hayo yote tutakuja kuyaleta hapa kwenye kipindi cha sheria. Kabla sijaendelea mbele, nimekwambia niko na wataalam hawa ambao ni mawakili. Karibuni sana katika studio zetu za Sibuka TV.
Asante.
Asante sana.
Asante ndugu.
Na kwa faida ya mtazamaji ambaye ndo unajiunga nasi kwa siku ya leo, hawa tumekuwa nao katika vipindi kadha wa kadha vilivyopita, lakini kwa wewe ambaye unajiunga nasi ni vyema basi tuweze kuwafahamu majina yao, wao ni akina nani, wanatokea wapi. Nikianza na upande wangu wa kushoto, wakili, karibu uweze kusalimia watazamaji waweze kufahamu unaitwa nani, unatokea wapi, kwa ajili ya kuendelea mbele kwenye kipindi chetu.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa wakili Herifrid Temba, natokea ofisi za mawakili Legal Worthy Attorneys, na pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa shirika la kutoa msaada wa kisheria liitwalo Integrated Justice Organization.
Asante sana wakili Temba. Nikija hapa kwa wakili mwingine, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa Wakili Balbina Andre Masawe.
Karibu sana, lakini nikigeuka pia upande wangu wa kulia, karibu sana wakili.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Wakili Shukuru Rajabu, natokea kampuni ya mawakili inaitwa Mgonje na Advocates, tuko Kibaha Shopping Mall.
Ndio. Mtazamaji wa Sibuka TV, kama ulivyosikia, hao ni mawakili ambao tuko nao leo katika kipindi cha sheria, lakini mada kubwa ambayo tutaenda kuzungumza ama kuitazamia kwa siku ya leo ni hatua za kinidhamu mahali pa kazi. Hatua za kinidhamu mahali pa kazi. Tunafahamu kwamba hata wewe mtazamaji unaweza kuwa umeajiriwa ama unaweza kuwa na shughuli mbalimbali unafanya. Sasa leo tuko katika sheria kufuatilia kwa kina zaidi tuweze kukufahamisha ni hatua gani ama ni nini hatua za kinidhamu katika mahali pa kazi. Bila kupoteza muda nianze na wakili Herifrid Temba.
Naam.
Tuko leo tunazungumzia hatua za kinidhamu mahali pa kazi. Nataka nikukaribishe uweze kutuelezea kwamba pia sheria inasemaje pale mwajiriwa anapokiuka taratibu za kazi ama anapokwenda kinyume na nidhamu inayohitajika kazini. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kabla ya yote au awali ya yote, ningependa kufanya marejeo kidogo kwenye ni namna gani sasa tunamuita huyu mtu mwajiriwa au ni kitu gani hasa kimempelekea akawa na hiyo status kama mwajiriwa.
Ndio. Ndio.
Awali tuliwahi kufanya kipindi fulani kilichojadili swala la mikataba ya ajira, na pale ndipo ambapo tulipata kuelezea ule uhusiano Unapokuwa unaanza kati ya mwajiriwa, ili pawepo na mwajiriwa lazima pawepo na mwajiri.
Ndio.
Tulielezea mikataba kwa ujumla, lakini tulipokuwa tunaelezea wa ajira tulielezea kwamba wale wahusika wanaokuwa wanaingia ule mkataba husika ni mwajiri na mwajiriwa.
Ndio.
Tukiachilia mbali ile hatua ya awali ya ule muda wa uangalizi ambao tulisema ni probationary period.
Ndio. Ndio, ndio.
Mtu anapokuwa sasa ameshapewa ile confirmation letter, barua ya kumkubali rasmi kazini, kuanzia pale anatambulika kama mwajiriwa, na hatua zaidi huwa zinafuata baadaye katika kupewa sasa ule mkataba wa ajira, ambao sasa tukirudi kwenye mkataba wa ajira, ili tuweze kuja sasa kwenye swali lako kwamba ni hatua zipi zinachukuliwa ikiwa amekiuka utaratibu fulani, lazima tuzingatie kwamba utaratibu huo ni upi.
Mwajiriwa. Ndio. Ndio. Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia utaratibu huo tunaosema ni upi?
Utaratibu huo ndio, yaani utaratibu huo tutaufahamu ndio tunapoendelea kujadiliana, lakini kwamba umetokana na nini au kwa sababu siwezi nikakuwajibisha kwa kitu ambacho hatujawahi kukubaliana kwamba hiki ni utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe na unatakiwa ufuatwe kwa misingi hii.
Ndio kama. Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa umekiuka, basi taratibu za kinidhamu zitakazochukuliwa ni hizi na hizi na hizi na hizi.
Ndio.
Sasa hicho ambacho natakiwa muwe mmekubaliana kabla ya taratibu hizi za kinidhamu kuchukuliwa ndicho ambacho kinatakiwa kiingie ndani ya ule mkataba wa ajira.
Ndio.
Inamaanisha kwamba tulisisitiza sana swala la kwamba unapokuwa umepewa mkataba wa ajira, wewe kama tunasema prospective employee, kwamba hujaajiriwa rasmi lakini unaelekea katika ajira.
Ndio.
Unapokuwa umekabidhiwa ule mkataba wa ajira, kabla ya kuusaini, ni vyema ukamtafuta mtaalamu wa sheria ili akuelezee vile vifungu vyote na pia akusaidie kuoanisha hasa kati ya vile vifungu vya mkataba na sheria za kazi au za ajira zinasemaje, kwamba je, zinakulinda haki zako, ule mkataba unakoelekea unaelekea kukulinda haki zako au la.
Sasa kabla hujaendelea mbele, umezungumza kitu kikubwa.
Ndio, ndio,
Nadhani ungerudia kwa msisitizo kwamba kabla hapo ulisema kwamba kabla mtu hajaingia kwenye huo mkataba aweze kusoma ili watazamaji waweze kuelewa hapo zaidi.
ndio. Ni kweli ndugu mtangazaji, kabla hujaingia kwenye mkataba wowote wa ajira, mkataba wowote hata usiokuwa wa ajira, ni vyema sana kujiridhisha kwamba unachokwenda kusaini ni kitu gani.
Ndio.
Lakini kwa sababu tunazungumzia masuala ya ajira hapa leo, ni vyema sana wengi tunatafuta kazi, tuna shauku ya kazi kwa muda mrefu, umekaa miaka kadhaa toka ulipomaliza shule. Sasa inapotokea kuna nafasi fulani umeitiwa mahali, wengi tunakuwa tuna ile shauku kwamba nipate tu kazi nifanye.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kuna haki zako za msingi wewe kama mfanyakazi, lakini pia kuna haki za yule anayekwenda kukuajiri.
Ndio.
Sasa kabla hujaingia, tunasema kabla hujajicommit kwa kutia signature yako pale, saini yako, ni vyema sana kusoma vile vipengele vya mkataba ukajiridhisha, na kama kuna kitu ukielewi au kuna kitu una mashaka nacho kuhusiana na usahihi wake, au tunasema je, inaendana na matakwa ya sheria, sheria husika ya kazi, ni lazima sasa kumfuata mtaalamu wa sheria, awe wakili au mtu yeyote ambaye anaufahamu na masuala ya kisheria, ambaye unajua huyu nikimfuata ana uwezo wa kunifafanulia vipengele vyote, kujua je, ikitokea wakati wa likizo zangu naweza kupata haki kwa mkataba huu.
Ndio. Ndio.
Ikitokea labda ni mwanamke amejifungua, ni siku ngapi anatakiwa kuwa na ile siku ya likizo ya uzazi, au ni mwanaume, mida inatofautiana. Sasa utafahamuje? Ni lazima kujiridhisha na sheria kama huna ufahamu huo. Ikitokea kwamba ni wewe unatuhumiwa kwamba umefanya kosa fulani au umefanya kazi chini ya kiwango ambacho kinahitajika na mwajiri, je, unapowajibishwa, taratibu zitakazotumika katika kukuwajibisha, kwanza tunasema kuestablish kwanza lile kosa, kwamba usemekane kwamba nimefanya kosa hasa, ni kitu gani ambacho kitasaidia wewe kuweza kujitetea inapoonekana kwamba kuna uonevu labda wa aina fulani.
Ndio.
Kwa hiyo lolote lile, kuna mengi ndani ya hiyo mikataba ya ajira. Sasa
Kwa hiyo hapo kama nimekuelewa vizuri, unachomaanisha Mheshimiwa Wakili ni kwamba ili uweze kuzifahamu sasa hizo kanuni na taratibu zilizopo kwenye kazi yako au mahali pa kazi, ndio umetushauri kwamba lazima tuweze kusoma na kutafuta mawakili wa kutusaidia kile kipindi ambacho tunapewa barua za ajira.
ndio, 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 ni vyema ujiridhishe sana. Soma ule mkataba kwa umakini, jiridhishe, na kama kuna ambacho uelewi kwa upande wa mtazamo wa kisheria, hasa kuzingatia haki zako, na pia sio haki zako tu, na hata za mwajiri, kwamba haki na wajibu vinakwenda kwa pamoja.
Ndio.
Unapozingatia haki zako na wajibu wako unauzingatiaje? Kwa hiyo Unapovioanisha hivyo na sheria ukagundua kwamba kuna swala hulielewi, mtafute wakili au yeyote mwenye ufahamu wa kisheria kuhusiana na masuala ya sheria za kazi na taratibu hasa zinazochukua nafasi pale ambapo linakuwa limetokea jambo hata kabla ya kwenda kuwajibishwa kwenye vyombo vya sheria.
Ndio.
Pale pale eneo la kazi kuna taratibu zake ambazo tutazielezea hapa zinazokuwa zimechukuliwa wakati wa jambo kama hilo. Kwa hiyo ili sasa kuweza kujua kwamba tunachukua hatua gani,
Au kama swala linaposema kwamba sheria inasemaje pale mwajiriwa anapokiuka sasa hizo kanuni na taratibu mahali pa kazi.
Ndiyo sasa sheria inasemaje? Ni lazima turudi sasa, inategemea pia huyu mtu ni mwajiriwa eneo gani, kwa sababu tuna sekta mbili, tuna sekta binafsi na tuna sekta ya umma.
Ndio.
Taratibu ni zile zile, isipokuwa sheria zinazotumika katika kushughulikia taratibu hizo ni sheria mbili tofauti. Kwa sehemu za kazi, kwa sekta binafsi, sheria inayoshughulikia masuala hayo ni sheria tunaita Employment and Labor Relations Act, ambayo inashughulika na masuala ya ajira kwa ujumla, lakini katika sekta binafsi.
Ndio.
Kwa hata ikitokea kwamba kuna mwajiriwa ametumiwa kwa kosa fulani, amechukuliwa kwamba amefanya kazi chini ya kiwango, au yeye kuna madai anayo dhidi ya mwajiri wake, sheria itakayotumika ni hiyo, kabla au baada ya kufika mahakamani.
Katika sekta binafsi. Ni hiyo. Ndio.
Ikitokea ni mfanyakazi wa serikali, tunasema katika sekta ya umma, sheria inayotumika inaitwa the Public Service Act, sio hii ya private tena. Lakini taratibu zinakuwa ni zile zile, isipokuwa sheria zinazoshughulikia ni tofauti. Lakini tukisema kwa mfano labda kuna kamati, wataelezea zaidi mawakili wenzangu mbele, kwamba labda kamati mfano ya maadili labda imeundwa, vile itakavyoundwa katika sekta binafsi kwa mwajiri binafsi, ndivyo hivyo pia itakavyoundwa katika sekta ya umma, ila kwa taratibu zipi zitakazoongozwa na sheria ya sehemu mahalia kama nilivyotoka kuelezea hapo awali.
Ndio. Ndio. Asante. Kabla tujahama hapo, kwa maelezo yako kuna kitu kimoja nimetamani nifahamu, na nikiwa kama mtu ambaye sifahamu pia, nawakilisha watazamaji wetu ambao pia hawafahamu sana hizi sheria.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa tafsiri yako ina maana sheria ya umma haiwezi kutumika kutafsiri kwa mwajiriwa wa sekta binafsi, na sheria ya sekta binafsi haiwezi kutumika kutafsiri kwa mwajiriwa wa serikali.
Haiwezi, haiwezi.
Basi hili ni la muhimu, kwa tunaweza tukakosea tafsiri tukadai haki zetu, kumbe sio.
Na hata katika kuongezea swala la mkataba nilosema kwamba uende kwa mtu ukajiridhishe kwamba kwa mtu mwenye ufahamu wa kisheria au wakili ukajiridhishe kwamba mkataba huu unanifavor au la, sana sana kwa upande wa sekta binafsi, kwa sababu sekta za umma zina taratibu zake namna gani ya kuajiri.
Ndio.
Kuna watu wa utumishi kule wana taratibu zao.
Ndio.
Kwa hiyo hatuingii sana kule kwa upande wa mikataba, hasa ile ya ajira.
Ndio.
Tunafahamu tu kwamba serikali au sekta fulani ya umma ikitangaza kazi, taratibu zinakuwaje, wanatoa vigezo vyote pale pale kwamba wewe utafanya majukumu haya, utaweza kufanya hiki, lakini pia hiki hutaweza kufanya. Wanakuwa wameshakutengenezea uwanda wako wa namna gani ya kufanya mambo yako. Kwa hiyo hata ile mikataba inakuwa sio lazima. Kwa sekta binafsi ndio lazima.
Ndio. Ndio lazima. Asante sana wakili Herfried Temba. Kama kuna wakili anaweza kuongezea kabla tujaendelea mbele, hapo ambapo wakili Herfried Temba ameishia, basi niwape nafasi pia.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa kuongezea tu alichokisema wakili mwenzangu ni kwamba tunashauriwa kabla ya kusaini ile mikataba ya kazi, hakikisha kwamba lugha iliyoandikwa kwenye ule mkataba ni lugha ambayo na wewe pia unaifahamu.
Ndio.
Hicho ni cha msingi sana, kwa sababu kama lugha iliyoandikwa pale kwenye mkataba hauifahamu, ni dhahiri kabisa hata kile kilichoandikwa kule huwezi kukifahamu. Hata masharti ambayo yapo kwenye ule mkataba huwezi kuyafahamu kwa sababu ya lugha.
Ndio.
Kwa hivyo tunashauriwa hata ile lugha inayotumika pale ndio na kwenye ule mkataba wetu ule lazima iwe ni lugha ambayo hata wewe unaifahamu.
Kwenye mkataba.
Kabla ya kusaini mkataba, hakikisha kile kitu unachoenda kukisaini pale, yale masharti yaliyoandikwa kwenye ule mkataba unayaelewa yote.
Kwa hiyo kwa mfano kama kuna hizi NGOs za kimataifa, uende ukapata ajira Ufaransa, mkataba umeandikwa kwa Kifaransa, kama lugha yako ni Kiswahili inabidi watafsiri ije katika lugha yako ya Kiswahili ili uweze kuelewa zile sheria, si ndio?
Ndio maana akasema wakili mwenzangu hapa kwamba hata kama mkataba wa design hiyo ukiupata, labda kama lugha hauielewi, mtafute mtaalamu atakayeweza kukufafanulia ile lugha.
Ndio.
Kwa sababu mkataba ukishatoka, kama labda pengine labda ni makampuni ya wenzetu huko, ni ngumu kuwapelekea tena waende kukutafsiria, lakini wewe mwenyewe chukua jitihada za kumtafuta mtaalamu wa lugha au mwanasheria yoyote yule atakayeweza kukutafsiria kile kilichoandikwa pale kwenye mkataba.
Ndiyo. Asante. Kama nimekuelewa wakili Balbina, unachomaanisha kwamba watafute mtaalamu wa lugha ambaye anaweza kuelewa ile lugha kwa ufasaha, lakini pia watafute mwanasheria, maana kuna lugha za sheria pia zinatumika kwenye mikataba.
Yes. Ndio.
Asante sana. Wakili Shukuru, kama una la kuongezea kabla hatujaenda mbele kuangalia utaratibu wa kinidhamu.
Naam. Ndio. Kwa ufupi tu ndugu mtangazaji, sababu ya kwamba pamoja na kwamba tunazungumzia hatua za kinidhamu, kwa nini bado tunasisitiza mkataba? Kwa sababu unajenga msingi na hata baadhi ya vitu vinatokana na mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo hatua ya kwanza mwajiri anapotaka kukuwajibisha lazima atasimamia mkataba wako, tulikubaliana hili ndilo tufanye, umekiuka. Lakini pia tunasisitiza kuwa umakini na mkataba kwa sababu mikataba pia inaambatanishwa na wengine wa kampuni, taasisi zingine au kampuni zingine zinaambatanisha au waajiri wengine wanaambatanisha na taratibu za kinidhamu kiasi kwamba unakabidhiwa zote, na kwingine wanaita employment au employee handbook, kwamba mtu unajua taratibu za kazi pamoja na taratibu za kinidhamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mkataba, kwa sababu kama utaelewa mkataba wako vizuri unakusaidia hata kuweza kupata misingi ya kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini hata inapotokea kwamba kuna changamoto ambao kuna hatua za kinidhamu zinachukuliwa, unajua msingi wake ni hichi ambacho tulikubaliana. Pamoja na kwamba kuna sheria za nchi, lakini msingi wa yote unajengwa na mkataba. Kama mkataba haujakiuka sheria za nchi au sheria husika, basi mkataba huo ndio utakao kuwa unatumika zaidi kuliko zile sheria, kwa sababu sheria ziko kwa ajili ya kubeba kwa ujumla, lakini mkataba itategemea sisi tunakubaliana nini. Kama tutakubaliana ndani ya sheria, mkataba ndio utakao unakuwa unatumika zaidi.
Ndiyo.
Asante.
Asante sana wakili Shukuru. Kwako mtazamaji ambaye unajiunga nasi sasa hivi, kipindi kinachoendelea ni Sheria. Tunazungumzia hatua za kinidhamu mahali pa kazi. Wanasheria wameshatufungulia na kutuelekeza sheria ambazo zinatumika kwenye sekta binafsi na sekta za kiserikali, lakini pia wametuelekeza kidogo. Sasa tunataka tuendelee mbele zaidi. Sasa hivi tutazame utaratibu huo wa kinidhamu ni upi ambao unachukuliwa mahali pa kazi. Sasa hili nianze na wakili Balbina. Utaratibu huo wa kinidhamu unaochukuliwa mahali pa kazi pale ambapo mfanyakazi amekiuka taratibu hizo ni upi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaona katika sheria zetu za ajira, tunavyoenda kusaini mikataba, mikataba yetu ile kuna vifungu vya sheria zipo kule kwenye mkataba, lakini pia kuna conditions.
Ndiyo.
Nikisema kwamba condition inamaanisha kwamba masharti ambayo yapo kule ambayo yapo kwenye mkataba.
Ndiyo.
Hivyo basi haya masharti yanatofautiana kati ya mwajiri na mwajiri. Yawezekana mimi leo nikaenda kufanya kazi sehemu moja ama sehemu nyingine, lakini masharti nitakayoyakuta kule kwenye mkataba hayawezi kufanana na sehemu nyingine kule, yanaweza yakatofautiana.
Ndiyo.
Hivyo lazima mimi niweze kufuata zile kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na mwajiriwa.
Ndiyo.
Kama sijazifuata zile, sasa ndo hizi taratibu nyingine za kinidhamu zitafuata. Mwajiri kama mwajiri, hatua ya kwanza ambayo anaweza kuichukua kama nidhamu ya kuweza kumwajibisha huyu mwajiriwa pale ambako hatapata zile taratibu, hawezi kukimbilia kumfukuza kazi direct.
Ndiyo, ndiyo.
Cha kwanza anachotakiwa kukifanya yeye kama mwajiri ni kumpa onyo la mdomo.
Ndiyo.
Anabidi kwanza amuite yule mwajiriwa, akae naye chini, azungumze naye kwa mdomo, atamueleza kosa lake ni nini au ni kitu gani ambacho alitakiwa kukifanya lakini hajakifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kupitia lile, kama wataweza kukaa chini, yule mwajiriwa akaelewa kosa lake alilolifanya, basi hiyo tunasema kwamba itakuwa ni nzuri kwa mwajiri.
Na mwajiri. Ndiyo.
Lakini kama hatoweza kukaa na kuelewa kile kitu alichokifanya, au labda kama lile onyo la mdomo alilopewa maybe hajaweza kulizingatia, kuna onyo lingine ambalo litafuata ambalo ni onyo la maandishi. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kukaa naye chini na kuzungumza naye ana kwa ana, kukaa mezani.
Sasa wakili Balbina, kabla tujaenda mbele, tubaki hapo kwenye onyo la mdomo kidogo.
Ndio. La mdomo.
Kuna swali moja nataka niulize. Katika onyo la mdomo tunafahamu kwamba kuna maneno yanaweza yakawa ni yanakiuka utu wa mtu kisheria. Sasa tusaidie kidogo kwa waajiri wanapotoa onyo la mdomo, mnashauri kwamba atumie kauli za aina gani au achague maneno ya aina gani, ili kwa sababu najua katika kosa anaweza kawa na hasira ama nini, lakini mnashauri nini katika aina ya maneno ya kutumika pale ambapo anatoa?
Labda ndugu mtangazaji, naomba nizungumzie hilo. Kwa sababu tunazungumzia utaratibu wa kisheria. Utaratibu wa kisheria wowote unafuata lugha ya staha na ya maadili.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba anamuita kumuonya, sio kwamba anamuita kumpokea. Ni kwamba anakuita na kuambia bwana Shukuru, sisi tumeona tulikupa kazi hii, lakini unaonekana kwamba hujafanya hivi na hivi, kwa utaratibu mzuri na kwa lugha rafiki. Kwa hiyo sio kwamba ni maana yake ni kumuita kumpokea. Onyo la mdomo haimaanishi kumpokea, inamaanisha kwamba unamueleza kosa na kumwambia basi usirudie kulifanya. Haimaanishi kwamba kumuonya, labda huenda ni mazoea mabaya labda kwenye malezi au kwenye tulipoishi, labda tumezoea kuonywa ni kufokewa. Haimaanishi hivyo. Kuonywa ni kuelezwa kosa lako na kuambiwa kwamba tunaomba lisijirudie.
Asante sana. Maanake sasa tunatengeneza ufahamu wa pamoja na mwajiri anayetutazama kwamba mwajiri anapotoa onyo la mdomo ahakikishe anatumia lugha ya staha ya sheria na ya taratibu.
Ndio.
Basi nilikuwa nimekatisha hapo, tuendelee mbele.
Sio lazima ikawa ni lugha ya kisheria, lakini ni ile lugha ya staa kama tu mwenyewe alivyosema,
Yeah.
Ya staha tu.
ya staa ya kuweza kumsaidia.
Ndugu mtangazaji, labda kwa nini mawakili wenzangu wamesema hivyo?
Ndio.
Ni kwa sababu mbali na kuitengeneza ikawa lugha ya staha, inamaanisha kwamba kwa nini tunasema lugha ya staha? Ni kwa sababu tunalinda sio tu utu au mazingira ya mwajiriwa, bali pia hata ya mwajiri yeye mwenyewe, kwa sababu anaweza akawa anafanya vitu kwa tunasema out of jazba, ile jazba alionayo, lakini mwisho wa siku ikampelekea kuwa na madhara kwake yeye mwenyewe, kwa sababu kuna makosa mengine anaweza akayafanya kupitia maneno yake atakayoyatoa panapokuwa na hasira au panapokuwa na kutokujizuia kwa namna fulani.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukamharasi mtu. Kwa mfano, inaweza ikawa mwajiriwa labda ni mtu wa jinsia tofauti, kwa mwajiri ni mwanaume, mwajiriwa ni mwanamke, akatumia maneno fulani ambayo yakaenda kuaffect, tunasema kuleta madhara kwenye ule utofauti wa kijinsia uliopo, na yeye akajisikia kwamba huyu mtu maneno aliyonitamkia ni ya kunidhalilisha,
Ndio. Mwajiriwa ni mwanamke. Nadhani hata lile lengo la kuonya litaharibika sasa.
litaharibika, na pia itamtengenezea hata yeye mazingira ya kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria pia kwa kosa lingine ambalo hakulitarajia. Kumbe alikuwa na nia njema, ambapo angetumia lugha ya staha lingefika vizuri bila madhara yoyote.
Ya kuonya. Asanteni sana mawakili, mnatusaidia kwa kweli. Tuendelee mbele na hatua hizi za kinidhamu. Sasa ulikuwa unaendelea na hatua ya pili ya nadhani ni onyo la maandishi.
Yes. Ndiyo, katika hili tunaona kwamba mwajiri sawa atatoa barua ya maandishi kwa mwajiriwa ambaye anaamini kwamba pengine alikiuka zile taratibu za kazi.
Ndio.
Ni dhahiri kabisa tunaona kwamba hii barua lazima iweze kumfikia mwajiriwa peke yake, kwa sababu kama haitomfikia mwajiriwa, huyu mwajiriwa baadaye ni rahisi kusema kwamba mimi sikupata barua yoyote, na pia yeye ni ngumu kuweza kujirekebisha kama hakupata ile barua.
Kama kupata.
Kwa hivyo ndio maana tunashauriwa kwamba hii ile barua lazima iweze kumfikia mhusika mwenyewe, na yule mhusika mwenyewe aweze kukiri, aweze kusaini kwamba ni kweli mimi nimepata barua kutoka sehemu fulani inasema kitu fulani, na ndani ya ile barua lazima iweze kumweleza kosa lake ni nini, alifanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo ile barua inakuwa ni barua ambayo sio kama tu ipo tu kawaida, ni barua lazima iweze kumwelezea kosa lake ni nini na anatakiwa kufanya nini baada ya yeye kujua kosa lake. Kwa hiyo lazima inakuwa inamuelezea na yeye mwajiriwa aweze kujua kwamba mimi nimekosea 1 2 3 na natakiwa niweze kujirekebisha nifanye 1 2 3.
Ndio, ndio.
Nisipofanya hivi labda kama kuna taratibu nyingine ambazo zinaweza zikafuata.
Asante sana. Mambo haya ni madogo lakini yanaibua maswali madogo madogo pia. Nataka kuelewa hapo. Umesema kidogo kwamba barua ikitoka lazima imfikie yeye mwenyewe. Sasa nitaka kufahamu kwamba kwa hiyo sheria inahitaji barua ikitoka moja kwa moja kwa boss ifike kwa mwajiri, ama yani haitakiwi kuonekana na mtu yeyote mwingine kabisa kwa tafsiri hiyo, ama inategemeana na utaratibu wa ofisi wa kutuma barua labda?
Naomba kumsaidia kidogo wakili mwenzangu hapo.
Yeah.
Ni kwamba utaratibu wa ofisi mahalia utafuatwa, iwe ni wa kupeleka moja kwa moja kutoka kwa boss kwenda kwa mhusika au kupitia kwa watu wengine, lakini lengo lake alichokuwa anataka kueleza wakili mwenzangu ni kwamba ipite itakapopita, lakini ni lazima
Ndio. Mwajiri husika alifanya kosa
Nifikie.
imfikie mlengwa.
na hatua ya mwisho imfikie mlengo.
Ndio, kwa sababu hata ikitokea ukataka kumwajibisha kwa hatua nyingine zaidi, ana uwezo wa kuja, tunasema kwa lugha ya Kiingereza tunapenda kutumia haja exhaust remedies zote za pale ndani, kwamba inakuwaje sijapewa utaratibu wa kuonywa na kuwajibishwa haujafuatwa kikamilifu, kwa sababu nilipewa tu onyo la mdomo, sijawahi pewa la maandishi, kwa sababu inawezekana lilitoka kwa boss likaishia kwa karani au kwa mtu fulani, lakini hakupewa, lisimfikie.
Na sawa. Lisimfikie. Sawa. Asante sana wakili Herifred. Tuendelee sasa na wakili Shukuru.
Naam.
Wakili Balibina ametusaidia hatua za kwanza, najua anazo zingine, lakini sasa nihamie pia na kwako, utuendelee kutuelezea hatua nyingine za kinidhamu ambazo zinaweza kuchukuliwa.
Ndio. Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Niongezee tu kabla sijaendelea hatua nyingine kwamba hata lile la mdomo pia kwa taasisi iliyo ambayo imejiongoza vizuri wanakuwa na kitabu cha kusaini au sehemu ya kusaini kwamba nimeonywa kwa mdomo, ili pia kuthibitisha kwamba mtu alishafanya kosa na akaonywa.
Oh.
Na ndio maana hata ya pili ya maandishi anapopokea anapokea nakala yake na nakala ya kusaini na kuirejesha ofisini.
Kwa ofisini.
Na akishaipokea sasa ile inayorejea inabaki kuwa ni kumbukumbu. Lakini kwenye ile la mdomo, kwa sababu haijaandikiwa popote wala hamna nakala, ukishaambiwa unaambiwa sasa saini hapo, nimeonywa tarehe fulani kwa kosa fulani, mimi fulani. Kwa hapo inathibitisha hatua ya kwanza ilifuatwa na sasa ya maandishi pia imefuatwa, ili kuthibitisha zile hatua, ili baadaye asije akasema mimi niliitwa tu nikapewa barua, kesho kutwa nikaambiwa kwamba unafukuzwa kazi au una hatua za mashtaka.
Ndio. Nikaambiwa kwamba umefukuzwa kazi. Kwa maana nyingine wakili, hii inamlinda mwajiri
Na hii ni kumsaidia sana mwajiri, lakini na mwajiriwa pia, kwa sababu mwajiriwa anapobaki nazo, yes, anathibitisha kwamba nilifuata utaratibu, na mwajiriwa pia anapokuwa na zile taarifa pia zinamsaidia.
na mwajiriwa pia.
Maana mwajiriwa anaweza akasema hapana, huyu nilimfukuza tu baada ya kufanya kosa hili, kumbe alifuata taratibu hizo zote. Na kwa hiyo kuna utaratibu na kuna stahiki kwenye kila hatua, kwa sababu unaweza mwajiri anaweza akasema hapana, nilimsikiliza, nilimpa utaratibu wa kumsikiliza, lakini kumbe mwajiriwa akasema hapana, sikusikilizwa, nilifanya tu hivi, baada ya hapo nikafukuzwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunataka kila hatua kuwe na uwezekano wa kuwekwa kumbukumbu kwa ajili ya kusaidia kila upande, sio wewe tu. Maana hata wewe, mimi mwajiriwa, kesho nikienda kamisheni ya utumishi ya usuluhishi na ya CMA I mean, ukienda bado utatakiwa kuthibitisha hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuwe na records na kumbukumbu kwa kila hatua inayowekwa.
Kwa hiyo hapo cha kuongezea ni kwamba kila hatua inahitaji kuwa na kumbukumbu.
Na kumbukumbu. Kumbukumbu kwenye ya mdomo tumesema unasaini tu kwenye kitabu cha kawaida cha onyo kwamba ulionywa, lakini kwenye hatua ya maandishi umepewa barua kabisa ambayo umeambiwa bana, ndugu fulani, wewe umekosa, umefanya kosa hili tarehe fulani, sasa saini.
Unasaini sawa, na hii inakuwa na barua.
Ukisha saini unarudisha na nakala, unabaki na nakala yako. Kwa hiyo vyote vinasaidia.
Sasa karibu.
Na asante sana. Sasa kwa hatua zinazoendelea, umemuonya kwa mdomo, ameshindwa kufuata utaratibu.
Karibu. Ndio.
Umempa tena onyo la maandishi, lakini bado hakufuata utaratibu. Baada ya hapo sasa tunafuata hatua ya kuandaa hati ya mashtaka.
Ndio.
Wakati unaandaliwa hati ya mashtaka, tunamshtaki sasa huyo ambaye amekiuka taratibu, yaani mwajiriwa. Kwa hiyo unaandaa hati, unampatia yeye hati na notisi ya kwamba tarehe fulani tutakaa kikao kwa ajili ya kukusikiliza ujibu hizi tuhuma.
Kukusikiliza. Ndio.
Kwa hiyo unapompa notice, unampa notice ya kwamba unatuhumiwa kwa hichi kitu fulani, kwa hiyo jiandae tarehe fulani ulete utetezi wako. Wakati wa huo wa kuandaa mashtaka, atakapokabidhiwa hati atasaini pia kwamba amepokea na atarudisha nakala ya notice pamoja na hati ya mashtaka.
Nilikuwa nahitaji pia swali moja hapo la kuongezea kwenye notes.
Karibu.
Ikiwa anatumiwa notes tarehe 5 unahitajika uje kujibu mashtaka, na ile tarehe kwake anaonekana kama vile itakuwa imemzonga, huyu mwajiriwa afanye nini?
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Iko hivi, unapokuwa unapewa notice, kisheria tunasema kwamba unapewa muda stahiki au muda ambao kwa lugha nyingine wanasema ni reasonable time.
Ndio.
Kwa hiyo mwajiriwa yeye anachotakiwa ni kutekeleza kile ambacho ameambiwa. Akishindwa kutekeleza, haimzuii mwajiri kwenda hatua nyingine.
Sawa.
Kama umepewa siku kuanzia 7, wanasema masaa 48, kwa maana ni siku ngapi hizo? Ni siku mbili.
Masaa ni siku mbili.
Ni siku mbili. Kisheria kuanzia masaa 48 yanajitosheleza wewe kupata ile notice, yani umeshaipokea. Sasa ndani ya masaa 48 huo umeshajibu, na kama unaandaa utetezi unaandaa utetezi na kuwasilisha.
Ndio.
Sasa wewe, hiyo ni hatua ya kwanza. Umeandaa tu utetezi na umepeleka, bado hatujakuita kwenye kikao chenyewe. Kwa hiyo masaa 48 utasema bana, mimi ili kosa sikulifanya na nathibitisha kwa sababu tarehe fulani nilifanya hichi na hichi, wajibu wangu ulikuwa ni huu, nimetekeleza hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hapo sasa utakuwa umemaliza utetezi wako, umeandika, umerejesha, maana tumekupa kwa njia ya maandishi.
Ya maandishi.
Kwa hiyo na wewe utarejesha utetezi wako kwa njia ya maandishi utauleta.
Notes ama maandishi. Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa baada ya kufuata zile hatua zingine, sasa kwa sababu tumesha kushtaki sasa rasmi. Mara ya kwanza tulikuwa tunajaribu kukuonya, lakini sasa tunakuja rasmi sasa kwa ajili ya kukuwajibisha kwa sababu onyo hayakufuatwa au hayakuzingatiwa. Kwa hiyo sasa tunakuja hatua ya kwanza ya hiyo ya kukushtaki na wewe unaanza kujibu.
Ndio.
Baada ya kutoka hatua hiyo sasa, kwa taasisi zingine wanaweza kuchukua hatua ya kusimamisha kazi. Aidha kwa sababu anahofia kwamba utaharibu ushahidi au utavuruga kazi ukiendelea kuja kazini na unajua kwamba umetuhumiwa kwa kosa fulani au umeshtakiwa.
Na vipi kuhusu uchunguzi hapo unaposimamisha kazi?
Ndo sababu. Yaani kukiwa na uchunguzi ndio sababu ya kusimamisha. Kama hakuna uchunguzi hautakiwi kumsimamisha kazi
Okay, sawa.
bila sababu yoyote.
Na labda kuliweka sawa zaidi ni kwamba kumsimamisha sio kwamba anamsimamisha moja kwa moja, ni kwa ule muda wa uchunguzi.
Karibu wakili Wilfred.
Kwa kupisha uchunguzi
Kwa kupisha uchunguzi.
Ndio kupisha uchunguzi, ili
Ndio.
Sawa.
kwa sababu wakili amesema kwamba asije akaharibu ushahidi kama kuna ushahidi, au asije akaleta madhara zaidi kama ni mtu mwenye nia ovu, kwa sababu anajua nimeshashtakiwa, kwa hiyo pengine naweza nikaja nikahukumiwa zaidi nikafukuzwa kazi, kwa hiyo anaanza kuharibu na kazi.
mwingine.
Kwa hiyo ili kuondoa hilo, kaa pembeni kidogo, pisha uchunguzi. Ikibainika hukufanya kosa, kazi unarudishwa.
Ndio.
Ikibainika kwamba ulifanya kosa, basi taratibu nyingine zitafuatwa.
Kwa hiyo tunaweza kusema anapopisha uchunguzi ni kwa nia njema.
Ni kwa nia njema, ndio.
Yaani kwa nia njema. Na labda niongezee tu ndugu mtangazaji, na ndio maana wakati unasimamishwa mshahara wako wote unalipwa.
Ndio.
Unachokosa kama kuna marupurupu ya kila siku, hayo ndio utakuwa huyapati kwa sababu sasa haupo kazini. Ila mshahara utakuwa unaingia wote. Sasa kwa hiyo sasa baada ya kutoka hapo umesimamishwa, na kusimamisha kazi sio lazima. Ni kwamba tu mwajiri akiona kwamba kwa ajili ya ufanisi wa uchunguzi inabidi huyu mtu asiendelee kuja kazini, anaweza kusimamisha.
Ndio.
Lakini sio kitu cha lazima kwamba lazima usimamishwe kazi.
Ndio.
Na hapo kunakuwa na tofauti kidogo kwa mtumishi wa umma na mtumishi wa sekta binafsi.
Mtumishi wa sekta binafsi.
Kwa mtumishi wa umma anaposimamishwa kazi, marupurupu na yeye hayapo. Lakini kitu tofauti kingine anakuwa analipwa nusu mshahara. Sheria ndio inasema hivyo. Kwa hiyo sio kwamba inakuwa ni vingine. Lakini na kwa sekta binafsi tofauti nyingine ni kwamba mnaweza mkakubaliana na mwajiri. Na ndio maana tukawa tunasisitiza mkataba, mkataba. Kwa sababu huenda mkataba wako umeandikwa kwamba utakaposimamishwa kazi wakati wa uchunguzi hautalipwa. Sasa kama wewe hukuzingatia wakati wa kuingia kwenye mkataba, utashangaa mshahara hauingii. Ukisoma sheria, sheria inakwambia mshahara unaingia. Unaanza kusema amekiuka sheria, amekiuka sheria. Sheria wewe ulishakubali kwamba mimi nitakaposimamishwa kazi wakati wa uchunguzi sitalipwa.
Kumbe mkataba wa ajira unakubana. Ndio.
Na unaweza kusimamishwa kazi, wanasema kwa wakati ambao unastahili, huenda ni mwezi mzima au kama uchunguzi unahitaji muda mrefu, na kuwe na sababu za msingi za kuongeza muda, hautalipwa pia na bado utakuwa unakosa hivyo. Na ndio maana tukasema kwamba kwenye kila hatua unabidi uzingatie na kuwe na taarifa za kimaandishi. Kwa hiyo sasa baada kama itatokea mwajiri akaona msimamishe kazi, inabidi awe anaendelea kufanya nini? Uchunguzi. Sasa anapoendelea kufanya uchunguzi, akisha amepokea utetezi wako sasa wa maandishi, yeye amepata ushahidi, ameita waajiriwa wenzako, amewahoji, amemuita labda kama ni mtaalamu anahitajika, na mwenyewe amemhoji, ameona yeye amethibitisha kwamba hapo kuna kosa la msingi.
Uchunguzi.
Hapo sasa ndo unaitwa kuja kujitetea kwa mdomo mbele ya kamati
Husika.
Husika.
husika. Lakini kabla ya kufika kwenye kuitwa mbele ya kamati, lazima tujidhihirishe kwamba kuna kosa. Ikitokea wakati wa uchunguzi tukaona basi hamna kosa lolote lililotendeka, unaitwa tu, unarejea kazini, unaendelea. Na kama hukusimamishwa, lazima upewe taarifa kwamba tuhuma ambazo zilizokuwa ziko dhidi yako hazikuthibitishwa, kwa hiyo unaweza kuendelea na kazi.
Basi mawakili, kabla tujafika mbele kwenye hatua hiyo ya kuunda kamati, nitaka nibaki hapa kwenye swala zima la uchunguzi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wanaweza wakasema uchunguzi ukafika miaka 2.
Ndiyo. Asante.
Wanaweza wakasema uchunguzi, huyu akakaa uchunguzi siku 2. Sasa nataka nizungumze kwa mwajiriwa ambaye kwa mwajiriwa ameajiriwa, ameambiwa na kufanyia uchunguzi, lakini unajua maisha yanahitaji kuwaza kwamba anafanya nini.
Ndiyo.
Sasa nataka nizungumzie muda wa uchunguzi, utusaidie.
Asante. Asante sana. Ndugu mtangazaji, hapo kwenye swala la muda na yenyewe sheria haijakaa kimya. Imelitambua hilo kwamba huenda mtu akatumia sababu akamsimamisha mwenzake kazi, yeye anakaa anasubiri kwamba bado anaingiziwa mshahara wangu au anasubiria kwamba nina ajira yangu nisiombe, au akakataa kazi zingine, kumbe alishafukuzwa kazi pasipo yeye kujua. Kwa hiyo sheria ikaweka ukomo wa muda. Imeweka maximum ni siku 30 za uchunguzi, na kukiwa na sababu ya kuongeza iwe ni sababu ya msingi, huenda zikazidi, lakini kuwe na sababu za msingi za kwamba kwa nini siku 30 hazijatosha kufanya uchunguzi, na huenda zikawa pia chini kulingana na ukubwa wa kosa na unyeti wa uchunguzi.
Za uchunguzi.
Huenda uchunguzi unahitaji kufanya labda tafiti kwamba hichi kweli kimeharibika au hichi kweli kitaleta madhara, kweli hichi kinatakiwa hivi. Sasa isipothibitika bado unafanyaje? Unaruhusiwa kuendelea kumsimamisha. Na vingine, huenda mtu ametuhumiwa kwa kosa la jinai.
Ndio.
Kwa hiyo ili kamati huku ya nidhamu iendelee na kazi, huenda na wenyewe anataka kupata majibu ya mahakama. Maana kama kosa la jinai sina maana mtu anashtakiwa mahakamani.
Ameshtakiwa mahakamani
Kwa hizo ndio moja ya sababu za msingi ambazo zinaweza zikasababisha muda ukaongezwa ukawa mrefu, lakini ndo tunasema kwamba lazima ziwe sababu za msingi au stahiki, na kisheria wanasema reasonable time.
ukawa mrefu.
Reasonable time ni muda ambao ni stahiki kwa mtu sahihi. Huenda wewe kazi yako unayofanya ni ndogo, kusimamisha mtu siku 30 wakati uchunguzi ungefanyika ndani ya siku 2, mashahidi yashapatikana, ushahidi ushapatikana, kama wameona kosa hawajaona.
Ndio. Hiyo hairuhusiwi kisheria.
Kwa hiyo kisheria mwanzo wameweka ni siku 30 ndio maximum, lakini kuna uwezekano wa kuwa zaidi ya hapo.
Nyingi zaidi.
Ndio.
Sasa tuendelee mbele. Hatua zinazo zingine za kinidhamu ambazo wataelewa.
Asante. Sasa baada ya kuwa imesimamishwa, uchunguzi umefanyika, ulishaleta utetezi wako ule wa kimaandishi, mamlaka ya nidhamu, mwajiri kwa maana nyingine anaunda kamati ya nidhamu.
Ndio.
Sifa za kamati ya nidhamu, lazima mtu ambaye anakuwa ni kiongozi wa kamati au mwenyekiti wa kamati ya nidhamu awe ni ana wadhifa zaidi ya kwako wewe ambao unashikiwa au unatuhumiwa.
Tuhumiwa. Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukamchukua, tuseme labda ukachukua anayetuhumiwa labda ni mtu wa ni karani.
Then my director.
Director, alafu unamchukua assistant director, labda unamfanya ndo mwenyekiti wa
Alafu anakuwa
Sawa sawa.
kamati, haitakiwi.
Hiyo ndo, asante sana ndugu wake. Kwa hiyo lazima awe na wadhifa zaidi ya yule anayemtuhumiwa. Lakini pia kitu kingine ya kamati ya nidhamu ile ambayo inafanya sasa uchunguzi au itakuwa inasikiliza, wanasema lazima wawe na uelewa juu ya swala hilo. Sasa hapa tunakutuhumu wewe kwamba wewe ulisababisha umeme ukaharibika.
Unaniweka mimi wakili kwamba nisimamie. Mimi nitakuwa najua utaratibu, ila kujua kwamba hivi umeme utokee hivi, nini kitu kinatokea, au kamera zifanye kazi hivi, kuna namna na loki, kuna namna nafanyaje, silifahamu. Naweza tu nikakuongoza kwa utaratibu wa sheria ndio hivi na hivi, lakini siwezi kujua function ya kamera inatengenezaje, inafanyaje. Kwa hiyo wao wanauelewa juu ya jambo, pamoja na kwamba huenda wakawepo, sio kwamba wao wataalamu wote, wajumbe wa kamati lazima wanauelewa jambo hilo. Kwa hiyo akiwepo mmoja ni muelewa mtaalamu wa kitengo hicho, ni sahihi akiunganishwa na mwingine, labda ni daktari, mwingine ni nesi, mwingine ni mwanasheria, mwingine ni mwanasaikolojia. Tunachokitaka ni kwamba watu uelewa wa jambo linalohusika wawe nao.
Wawe nao.
Kwa hata mimi sasa hivi sizifahamu kamera, ila ukinifundisha bana, unajua hii kamera ukituni hivi kinaharibu kitu fulani.
Sawa.
Kwa hiyo na mimi kwenye kufanya maamuzi itakuwa na nimeshakuwa informed au nimepata taarifa zaidi za kuweza kufanya maamuzi sahihi, kuliko ukituweka wote tumekaa mawakili tukasema bana, wewe ndio uliyeharibu kamera, kwa hiyo wewe kuanzia leo tunakufukuza kazi.
Maamuzi.
Unasema mimi nimeharibu kamera kwa namna gani? Hatuwezi kuthibitisha.
Ndiyo.
Tunasikiliza tu mashahidi wanasema huyu ameharibu kamera, lakini hatuna uelewa na jinsi kamera inaharibikaje, inatengenezwaje, ina function namna gani. Lakini akipatikana mtu anayetuinform, anayetupa taarifa sahihi, tunaweza kufanya maamuzi sahihi.
Maamuzi.
Ndio maana nasema kwamba lazima wawe na uelewa juu ya jambo husika
Nimeelewa hapo
kwenye kamati. Sasa
kwenye kamati, lakini nina maswali mawili. Haya ni kama kwenu wote.
ndio, karibu. Ndio,
Unajua tuna watazamaji wenye ufahamu pia tofauti.
ndio,
Na mimi pia niko hapo kuwawakilisha. Tumesema tunaunda kamati.
ndio,
Nataka kufahamu sasa, imetokea mgogoro ni mfanyakazi na mkurugenzi.
asante.
Sawa, hilo ni swali la kwanza.
Ndio,
Tukiunda kamati tutafanya nini? Lakini swali langu la pili, je, nina mgogoro kati yangu na mfanyakazi mwenzangu?
ndio.
Je, mwenzangu akaingizwa kwenye kamati, inaruhusiwa? Kwa hiyo nina maswali mawili. Moja ni mkuu wangu,
Yes, ni mazuri sana. Ikitokea ni kiongozi wako sasa ndo
na pili imetokea ni mfanyakazi mwenzangu, tumeshazozana, lakini naona kaingizwa kwenye kamati.
anakutuhumu au
Ndugu mtangazaji, naomba nitalianza alafu wataendelea mawakili wenzangu.
Karibu wakili Hereford. Ndio.
Mimi naomba nianze kuliaddress au kulijibu kwa mtazamo wa aina ya makosa ambayo mfanyakazi husika anaweza akatuhumiwa nayo. Yapo makosa mbalimbali maeneo ya kazi na yanatambulika kisheria. Lakini kwa mfano nikitoa mfano wa mawili, kuna kosa wanaliita misconduct.
Misconduct.
Misconduct. Sasa misconduct inategemea katika mkataba wenu ni vitu gani ambavyo mmeviainisha kwamba hivi vikifanyika vinapelekea misconduct. Yaani tunasema ni utovu wa nidhamu, si ndio? Utovu wa nidhamu haijalishi umemkosea mkurugenzi, haijalishi umemkosea mfanyakazi mwenzako, lakini ni utovu wa nidhamu.
Mwenzako wa nidhamu.
Kosa litachukuliwa hivyo kwamba ni utovu wa nidhamu. Sasa utovu wa nidhamu huo utapewa uzito vipi? Itategemea kule kwenye kusikilizwa na namna utakavyokuwa umejitetea na kadhalika. Kosa lingine kwa mfano, kufanya kazi chini ya kiwango pia ni kosa. Sawa? Mwajiri ana matazamio yake, amefungua kampuni yake au taasisi yake, ana malengo yake kwamba nataka nifike hapa baada ya miaka kadhaa. Kwa hata baadhi ya wafanyakazi anaowachukua, anachukua watu ambao anajua hawa ni watu, tunasema ni watu potential wa kunifikisha kwenye lengo langu au lengo la kampuni yangu.
Watanisaidia.
Sasa kuna standard ambazo anakuwa ameziweka kwamba nataka utendaji kazi uwe wa kiwango hiki. Kwa hiyo ikitokea umefanya kazi chini ya kile kiwango, kwake yeye na taratibu zake alizozitengeneza pale inampa tafsiri kwamba umefanya kazi chini ya kiwango. Tunasema chini ya ile standard aliyoiweka, underperformance tunaiita, ndio kosa lenyewe.
Aliweka.
Kwa hiyo inapotokea ni kosa la aina hiyo, tutakwenda kule kwenye taratibu hizi za kinidhamu. Inapotokea ni kosa la tunasema la misconduct, inategemea, tutakwenda pia kwenye taratibu za kinidhamu. Lakini pia inapotokea ni kosa la kinidhamu ambalo linakwenda tunasema mpaka linagusa uwanda wa kijinai, taratibu pia za kijinai zitachukuliwa. Inamaanisha kwamba hata ule utaratibu wa kinidhamu unaweza ukafika mahali ukabadilika sura kabisa na ikafikishwa mahali ukapelekwa mahakamani kama mtuhumiwa mwingine anapopelekwa mahakamani, kwa sababu ni jambo la kijinai tayari. Kwa mfano mahali pa kazi ndio inaweza kuchukuliwa kwamba misconduct haitakiwi kufanyika, lakini kwa mfano tunatoa mfano, umemuua mfanyakazi mwenzako.
Ni jambo la kijinai ambalo tukisema kwamba lisubiri taratibu zote hizi ndio ufukuzwe na nini, mwisho wa siku yani ukiua ni tunasema ni nini,
Inakuwa
Ni jinai
serikali inaingia kati moja kwa moja kwamba ni jambo la kijinai, kwa jamhuri itaingia kati, polisi watahusika, upelelezi utafanyika wa kijinai, masuala mengine yataendelea. Kwa hiyo inapotokea sasa umefanya misconduct ambayo tuseme si ya jinai, lakini ni ya pale pale ndani, umemkosea mfanyakazi mwenzako, labda ni sexual harassment umefanya. Maeneo ya kazi yana vitu vingi, na moja kati ya eneo nyeti sana ambalo watu wengi huwa wanakoseana ni hilo. Utakuta labda ni mwajiri kamkosea mwajiriwa, ni mwajiriwa kamkosea. Kila mtu anajaribu kupush interest zake kwa malengo ya kwamba nifike sehemu fulani, lakini sasa njia zinazotumika unakuta zinakiuka utaratibu wa sehemu mahalia.
Ndio.
Kwa hiyo katendewa nani lile kosa haibadilishi nature ya kosa, na kama adhabu zilishakuwa, ndio maana tumeanza kudiscuss au kujadiliana kuhusiana na masuala ya mkataba kwa lengo hilo mahususi, kwa sababu ule mkataba ndio unaelezea vitu vingine vyote.
Ndio.
Na wakili mwenzangu alinisaidia kugusia kwamba waajiri wengine wanakwenda mbali zaidi, mkataba unakuwa umeambatishwa na taratibu nyingine zote tuseme, au kanuni au za, yani kila sehemu ina taratibu zake.
ya nidhamu.
Kwa hiyo namna gani mambo yatakwenda kwenye taasisi yetu hapa ya TVSibuka, inawezekana kuna vitu ambavyo mmevibuni hapa kwamba tukitengeneza utaratibu huu utatusaidia sisi kuendesha mambo yetu kwa mazingira yetu tulio. Hii ni taasisi ya kidini, inafanya shughuli za kidini, ni tofauti na taasisi nyingine kwa mfano ambayo ni ya
Ndio.
Biashara.
kibiashara, haina masuala ya udini ndani yake. Kwa hiyo zile kanuni pia na uendeshaji wa mambo lazima uwe tofauti.
Asante sana. Swali hilo la kwanza kuhusu mwajiriwa kuzozana na
Labda nimeongezea hapo, nifupishe kwamba kawaida ni kwamba inapotokea kuna mgogoro, sisi tukigombana, labda mimi ndio mkubwa wako, ikikaa kamati, kama kwa taratibu kamati ya nidhamu ilikuwa mimi ndio niwe mwenyekiti, anatoka mimi kwenye kiti anawekwa mwingine au mwenyekiti, kwa sababu tayari mimi nitakuwa na
nataka kuongezea.
Conflict of interest tunaita
Kwa maanake
maslahi kwenye hilo
maslahi.
kiongozi itabidi atoke kwenye ile nafasi wakati wa mgogoro
Ndio.
au mtu yeyote mwingine ambaye ni mjumbe wa kamati akimtuhumu mfanyakazi, yeye hatakuwa sehemu ya kamati tena, kwa sababu tayari ana maslahi, yani ana mgogoro wa kimaslahi, kwa hiyo hawezi kuwa sehemu ya nini ya kamati.
ya kamati ile.
Ndio kanuni za sheria zinaposema kwamba ikitokea mtuhumiwa na anayetuhumu ndio wanaohusika, basi inabidi yule kama ni sehemu ya kamati mwingine aingie sehemu yake, kwa sababu ana maslahi. Yeye atakuja kama shahidi wakati wa nini, wa uchunguzi, wakati wa kusikiliza sasa ile taarifa au kutoa ushahidi kwamba umefanya kosa, mimi nitakuja kama shahidi, kama mimi ndio niliyekutuhumu na nilikuwa kiongozi wako, au kama ukinituhumu sasa wakati wa kusikiliza hautakaa tena uwe mwenyekiti, kwa sababu tayari wewe ni shahidi, na sio kwa kanuni, kwa sehemu zozote, sio kwa masuala ya ajira tu.
Watu. Sawa. Ndio.
Mtu anayekushtaki hawezi tena akae ndo anayekuhukumu, kwa sababu nikikaa kwenye kamati mimi nakuwa ni sehemu ya kupokea ushahidi na kuamua kwamba uadhibiwe adhabu gani.
Ndo anayekuhukumu.
Kwa hiyo ndio maana inabidi nisiwe sehemu ya kamati.
Ya kamati.
Mimi nashukuru mmenijibu vizuri. Swali hili nimeuliza kwa sababu nimeona kwamba basi kutokana na mlivyoelezea huenda kuna wafanyakazi wengi wanafukuzwa kazi ama wanakosa haki zao kwa sababu hizi za kukosa ufahamu. Tumebakiwa na dakika 10. Mada yetu ni ndefu, lakini nikukaribishe uendelee na hatua zingine.
Labda tu na cha kuongezea kidogo, kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba linapotokea swala kama hili, yule mwajiriwa yeye kama yeye, cha kwanza kabisa anayo haki ya kuwakilishwa. Yaani haki yake kubwa ni kuwakilishwa, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye ni kawaida kabisa anaweza kwenye jamii zetu kujieleza inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ni rahisi mtu kupoteza haki yake ikiwa ni kweli labda hakufanya, lakini kwa sababu hawezi kujieleza haki yake ikapotea.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa hivyo ni dhahiri kabisa kwamba hata kama ni mwajiriwa bado ana haki ya kuwakilishwa kwenye kamati.
Na ana haki ya kuwakilishwa.
Na uwakilishi unaweza ukawa ni wawakili binafsi, lakini pia kuna hivi vyama
Ndio,
Vya wafanyakazi.
mahususi kwa ajili ya wafanyakazi vinaweza vikamwakilisha.
vinaweza vikamwakilisha.
Ndio.
Vikamwakilisha.
Shukran sana hapo. Sasa muda wetu umetupa mkono, lakini tuendelee na hatua kama zitakuwa mbili ama itakuwa moja.
Ndio, nitajitahidi kuelezea kwa ufupi ndugu mtangazaji. Niombe ni kwa sababu ya maslahi ya muda.
Ndio.
Hatua nyingine sasa, kwa sababu tumesha Kusimamisha kazi hapo tumesha kuita ujibu, tumeunda kamati. Baada ya hapo tunaandaa sasa kusikiliza tuhuma zenyewe. Kwa hiyo kamati inakaa, wewe unakuja na mashahidi na sisi tunaleta mashahidi, tunasikiliza, tunaandaa kabisa mwenendo wa usikilizaji.
Maanake sasa hapo mtuhumiwa anajitetea.
Unajitetea, unakuja unaanza, mimi ambapo ninakutuhumu naanza kutoa ushahidi. Nikishatoa ushahidi, kama kuna nyaraka nazitoa pia. Vitu vyovyote ambavyo vinathibitisha shtaka lako nitavileta.
Ndio.
Baada ya kuvileta sasa, na nimeshavitoa, nimeshaeleza mashahidi wangu kama nilikuwa nao na wenyewe wameeleza na wametoa nyaraka, inakuja azamu ya mtuhumiwa na mwenyewe anajitetea, na kama ana nyaraka za kuthibitisha anazitoa, na kama ana mashahidi anawaleta na wenyewe wanazungumza. Baada ya kumaliza, tumeshaelezea hayo, kamati imeshasikiliza wote. Kamati sasa inawasainisha ule mwenendo wa usikilizaji. Utasaini na mwenyekiti na katibu pia watasaini kwamba ulikuwepo na umeleta ushahidi ni haya, na utasomewa, utasikiliza kila kitu ambacho kimeandikwa ili ujue kilichoelezwa na kilicholetwa.
Kwa hiyo wakati unajitetea, kamati ina kazi ya kuandaa taarifa.
Inanukuu, inaandika. Kamati, katibu ana kazi yake ni kukaa na anaandika yale maelezo mnayotoa, na kama kuna nyaraka anazipokea na kuzifanya sehemu ya mwenendo wa usikilizaji.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunazisaini zile fomu, ile fomu ya usikilizaji.
Mm. Mm.
Baada ya kusaini hapo sasa kamati itaenda kukaa, ni hatua nyingine.
Mm.
Kamati ikikaa itapitia ushahidi wenu, utapitia ushahidi wa aliyejitetea na nyaraka zote zilizoletwa, na hapo itaweza sasa kupendekeza adhabu. Adhabu inapendekeza, haitoi adhabu. Mwenye mamlaka ya kutoa adhabu ni mwajiri au mamlaka ya nidhamu. Tukumbuke kamati inaundwa baada ya kosa, sio kwamba inakuwa ya kudumu, kwa sababu inaweza leo mmoja wa wanakamati ndio akawa mtuhumiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana inaundwa kila wakati kosa linapotokea, na ikiwepo ya kudumu basi inakuwa inabadilika kulingana na nani anatuhumiwa na nani ana maslahi hapo.
Mm. Ndio.
Hatua nyingine baada ya kupelekewa mwajiriwa au mamlaka ya nidhamu kupelekewa mapendekezo na kamati, itapokea yale mapendekezo na kuamua impe adhabu gani huyo mtuhumiwa kama atakuwa amekutwa na hatia ya kutenda hilo kosa, itapendekeza.
Mm. Na hatia.
Lakini kama haijamkuta na hatia, basi itamtaarifu kwamba sasa hatujakuta na hatia na unaweza kurejea kazini au utakuwa unaendelea na kazi kama hawakumsimamisha.
Mm.
Maana mwingine huenda asisimamishwe wakati wa uchunguzi. Na hatua sasa ya mwisho hapo ni kumtia.
Labda tu sorry kidogo kwenye kuongezea hapo, wakati kamati inaenda kumtaarifu, ukumbuke kwamba haimtaarifu kwa mdomo tena,
Karibu wakili Balbina.
Ndio.
Ndio.
inamtaarifu kwa maandishi.
Kwa maandishi.
Ndio.
Tunasema ni kwa maandishi kwa sababu lazima tuweze kukeep record, tuweze kutunza kumbukumbu.
Ndio.
Sawa, kwamba kumewahi kutokea jambo fulani likafika mpaka mahala fulani.
Ndio, ndio.
Ndio maana tunapendekeza kwamba wakati wa kumtaarifu lazima tuweze kumtaarifu kwa maandishi.
Mm. Kwa maandishi.
Na yale maandishi lazima yani kama ni maandishi lazima yaweze kukaa kwenye faili la mwajiriwa. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu tunaamini kwenye kazi kila mwajiri lazima anakuwa na faili lake.
Faili lake.
Ndio.
Kwa hiyo kile kilichotokea chote, mwenendo mzima wa usikilizaji lazima uwe kwenye faili lake.
Ndio. Sasa
Ni labda kama una nafasi dakika chache nimalizie kwamba baada sasa tumeshakupa taarifa, tumeshapelekewa taarifa mwajiri na akaamua kwamba hili ndilo kosa ambayo limependekezwa na hii ndio adhabu imependekezwa, yeye ataamua.
na adhabu
Lakini baada ya kuamua kwamba amemtia hatiani, atampa nafasi ya kuomba kupunguziwa adhabu kama kutakuwa na adhabu inatolewa. Nampunguzia adhabu na ataelezea, atakuwa na sababu za kuomba, aidha nimekuwa mwaminifu au hili ndilo kosa la kwanza, au nimekuwa ndiye tegemezi sana kwa kampuni na niko tayari kuendelea kusaidia taasisi au kampuni. Lakini baada hapo ndiyo adhabu sasa yenyewe inatolewa.
na ndo lilikuwa ndio.
Na baada ya kutolewa adhabu ndipo sasa Kama hujaridhika unaelezewa kwamba una haki ya kukata rufaa.
Yeah. Nilikuwa nahitaji kuuliza kuhusu haki ya kukata rufaa.
Rufaa. Sawa. Ni hatua ilikuwa bado.
Basi umewahi kunijibu.
Asante sana.
Asante sana.
Na rufaa inakuwa ni hatua ya mwisho, tayari adhabu imetolewa.
Adhabu imeshatolewa.
Na adhabu sasa, hapo tunaposema adhabu imetolewa, kwa sababu tumefupisha kwa sababu ya muda, adhabu unapewa baada ya umesomewa yale mapendekezo yote na umepewa nakala, umepewa muda wa kuomba kupunguziwa adhabu, tunasema mitigation.
Na umepewa nakala.
Labda walipangwa wakufukuza kazi, unawaambia naomba mnisamehe, na labda badala ya kunifukuza kazi nipunguzieni labda mshahara, au nishusheni cheo, au nipe likizo bila malipo kwa wakati fulani, au nitafanya kazi tofauti na hii, au nitakuwa nafanya overtime bila kudai malipo.
Malipo.
Kwa hayo ndio mitigation, unachagua mwenyewe na zile factor kulingana na kosa lenyewe, kwa sababu makosa yanatofautiana na unaweza labda ndo haya imeunganika na ya jinai. Sasa kwa hiyo ndo pamoja na hayo yanazingatiwa na uzito wa kosa.
Yanaweza yakazingatiwa hayo yote. Sasa wakili Shukuru, muda wetu umetutupa mkono.
Na asante.
Sasa tumebakiwa na dakika chache, lakini wewe mtazamaji wa Sibuka TV, mwajiriwa na mwajiri, ni hakika kabisa umejifunza mengi kupitia kipindi hichi cha sheria siku ya leo, ambapo tulikuwa tukitazama hatua za kinidhamu katika maeneo ya kazi. Tumefika tamati ya kipindi hiki cha sheria. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ama tamati ya kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Na maswali yako, maoni yako tutumie kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako. Hata kama una maswali kuhusiana na swala zima la nidhamu kazini kipindi hichi, tuma tu maswali yako hapo, alafu tutaweza kukujibu katika kipindi kijacho. Kipindi hichi pia kinapatikana kupitia mitandao ya kijamii TVSibuka EAGT, YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Ulikuwa nami Samson Johnson, lakini sikuwa mwenyewe, nilikuwa na wakili Shukuru Rajabu, nilikuwa na wakili Balbina Masawe, nilikuwa pia na wakili Herfred Temba. Hadi wakati ujao, asante. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyofuatia.
EAGT.